Kila mtu sasa hivi ukimuuliza kuhusiana na hali ya Muna Love ambaye ni msanii na ni star mkubwa sana ambaye alishawahi kusumbua sana hapa nchini Tanzania, ukimuuliza kwamba sasa hivi Muna Love ana trend kwa kipi, atakwambia kwamba juzi kati alienda Uturuki kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji kubadilisha shape. Na inajulikana kwamba Muna Love kwamba upasuaji huo haukufanikiwa. Kwa hiyo inasemekana kwamba umempa madhara makubwa sana, na inasemekana pia kwamba sasa hivi amerudi hospitali kwa ajili ya kujirekebisha upya. Shaona balaa linavyokuwa zito, eh? Na hiyo story yake ikawa inazidi kukuzwa sana kupitia mtandao wake wa Instagram, baadaye mwenyewe kutubu sana. Yani leo unajua ile anaandika maneno ambayo yanaonyesha kwamba kabisa huyu mtu saa hii anamrudia Mungu kutokana na kitendo chake alichokifanya. Lakini wakati akiwa anatubu kama hivyo, upande wa comments alikuwa akikatishwa tamaa na baadhi ya watu ambao wapo katika dhehebu lake la ulokole, na kuna baadhi ya watu wakawa wanamwambia kwamba walokole hatupogo hivyo, wewe inakuwaje, wewe mlokole gani unafanya vitu kama hivyo? Mambo yakawa mengi sana kiasi kwamba ikamfanya hadi juzi kati, kwa maana ya siku ya Ijumaa, akatangaza nia moja si rasmi kabisa, ni nahisi alikuwa akiizungumzia kama joke tu, kwamba alisema vipi nikihamia kwenye upande wa Uislamu napo Waislamu mtanisema kama ambavyo hao walokole wenzangu huku wananisema. Topic ikaanzia hapo kwamba je, Muna Love yupo kwenye mawazo ya kutaka kubadilisha dini ama vipi? Lakini story ya namna hiyo ikaenda kukaziwa sana na msanii Ali Kiba baada ya kwenda naye kucomment pale chini. Sasa comment zake Ali Kiba ndo zikaonyesha ama ndo zikakuza sana story yake ile Muna Love ya kutaka kubadilisha dini. Ngoja nikusomee comments za Ali Kiba hapo ndani, alafu wewe mwenyewe sasa utaniambia huyu dada je, kweli yupo kwenye hatihati ya kubadilisha dini ama tu ni trending ambazo zinazidi kuendelea? Kwenye hiyo post ya Ali Kiba alicomment hivi: Uislamu ni dini uliozaliwa nayo, ila unapofanyiwa ubatizo ndio unakuwa converted into Christian. Alafu Muna Love akaenda kureply pale chini akasema kweli Ali. Alafu Kiba akaendelea tena kucomment akamwambia hivi, mimi nitahakikisha unastirika, I hope unakumbuka maneno yangu, iwe kheri, Allah akufanyie wepesi dada yangu. Akamwekea na emoji ya kushukuru pale. Muna Love akaenda tena kureply chini ya comment ya pili ya Alikiba kwa kumwambia hivi, nimekaa na waza sana lile somo lako na maneno yako Ali, nisaidie. Akaweka kiemoji cha vichozi, lakini pia akaweka emoji ya kunyosha mikono juu kwamba yule mtu ambaye tayari amesha surrender ni kwa kitendo ambacho kinaendelea saa hii. Hizo ni comment za Alikiba ambazo zipo kwenye post ya Muna Love ambayo ilizua utata sana, huku watu wengi sana tukihisi labda kweli yupo kwenye situation ya kutaka kubadilisha dini, na hiyo inakuja baada ya Muna Love kuona kama walokole wenzake wanamuandama sana kwa hicho kitendo chake cha yeye kwenda kubadilisha muonekano wake, na kwa sababu tunajua kabisa hapa juzi kati alirudi akaonyesha shape lake ambalo ameenda kulitengeneza huko nchini Uturuki, na watu wengi wakasema du, huyu mlokole gani kwa nini anafanya vitu kama hivi? Lakini Muna Love hii sio mara ya kwanza kwa yeye kuandamwa na walokole wenzake, kwa sababu tunafahamu Muna Love baada ya kuingia kabisa ile typically kwenye ulokole, watu wakamwambia sasa ushakuwa mlokole, futa basi hizo tattoo, kwa sababu Muna Love ni moja kati ya wasanii ambao wana tattoo nyingi sana maeneo ya kifuani huko, yani yale maeneo ambayo yanaonekana sana. Muna Love yuko na tattoo nyingi sana, kwa watu wakawa wanasema mlokole hawezi kuwa na tattoo kama hizo, wewe inabidi uzifute hizo tattoo ili mradi sasa tujue kweli wewe umeingia kwenye ulokole. Lakini Muna Love hakufanya hicho kitendo, na akawa anaangalia tu, akawa anaendelea na mishe zake za dini, lakini walokole wenzake kama ambavyo unajua bwana, mlokole hayuko hivyo, hayuko hivyo. Kwa hiyo hichi kitendo chake cha kwenda kubadilisha shepu, walokole wakamjia juu tena, na yeye mwenyewe hadi kutamani kutaka kubadilisha dini. Vipi comments zako kwenye swala kama hilo la Muna Love kutaka kubadilisha dini? Unadhani anaweza kubadilisha dini ama ni zile trending tu ambazo waga tunazizungumzia? Lakini pia unavyohisi ushawishi wa Alikiba upoje kwa Muna Love kwamba anaweza kumconvince kweli mpaka bidada akaweza kubadilisha dini na kutoka kwenye ulokole kuingia kwenye Uislamu? Hii ni Msasa Media, mimi naitwa Nature. Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy, lakini pia Msasa Online tuko Facebook na Instagram, kote tunapatikana kupitia Msasa Online. So hakikisha una subscribe, lakini pia unatufollow kipande cha Facebook na Instagram kupitia hiyo hiyo ya Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.